Asifiwe.
Amen.
Leo nitakuwa na somo ambalo litakuwa ndefu sana katika sermon ya asubuhi ya leo. Nashukuru kwa kile ambacho tumepokea katika mafundisho ya asubuhi kuhusiana na ministrations of angels or all angels, na nitakuwa na somo ambalo ningependa tuangalie maswala fulani siku ya leo tu nitajenga katika Biblia peke yake, sawa sawa. Kwa hivyo fundisho ambalo nitaleta, nataka tu kuleta fundisho ambalo liko ndani ya Biblia na ni fundisho fupi sana, although inaweza kuwa ndefu, but nataka tuzungumzie manuguniko ambayo yaliwakosesa wana wa Israeli kuingia katika Kanani. Bwana Yesu asifiwe. Manuguniko ambayo yalichangia wana wa Israeli wasiingie katika Kanani na ushindi ambao ulichangia wale ambao waliingia Kanani walikuwa na principle zipi ndio na wao waweze kuingia. Kwa hivyo kwa kifupi ni kwamba tutaangazia historia fupi ya wana wa Israeli ambayo tunapoangalia historia ya wana wa Israeli inatupatia nafasi ya kuangalia historia yetu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wana wa Israeli Mungu aliwatoa katika nchi ya Misri, ambao Misri ni nchi ya utumwa. Unaposoma kitabu cha Kutoka 20 mstari wa kwanza na watatu, maandiko yanasema aje? Sister Eunice, naweza nisomea pale. Hiyo ni amri ya kwanza. Najua mnaijua, lakini nataka isomwe hiyo amri ya kwanza ambayo Mungu aliwapatia wana, alitupatia sisi. Lakini katika amri zake 10, katika mstari wa kwanza na wa pili kuna maneno ambayo alitangulia kusema ambayo yameorodheshwa katika amri zile 10. Haya maneno Mungu aliyatamka kwa makusudi. Amri yenyewe iko pale katika mstari wa tatu, lakini mstari wa kwanza na wa pili una maneno muhimu ambayo yaliwekwa pale, na ndio wengi ambao hawaelewi maandiko wanaposoma hiyo wanasema amri zilipeanwa kwa Waisraeli.
Waisraeli.
Kwa sababu gani? Wanasema wana wa Israeli ndio waliotolewa katika nchi ya Misri. Kwa hivyo sisi hatukutolewa wapi? Katika nchi ya Misri. Lakini Mungu alitoa hizo nukuu kwa makusudi na alikuwa na lengo. Kwa nini alitoa yale maneno? Naomba usome.
Inasema Mungu akanena maneno haya yote akasema,
Inasema Mungu akanena maneno hayo yote akasema,
mimi ni Bwana Mungu wako
mimi ni Bwana Mungu wa nani?
Wako niliyekutoa katika nchi ya Misri,
Ambaye alikutoa katika nchi ya wapi?
Ya Misri, katika nyumba ya utumwa.
Asante. Unasikia hayo maneno ni kana kwamba yako nje ya amri 10, lakini tunaposoma amri 10 tunasoma katika chapter 20, si ndio? Lakini katika mstari wa pili Mungu akanena maneno hayo akasema, mimi ndimi Bwana niliyekutoa katika nchi ya wapi? Ya Misri. Kwa hivyo kabla ya kuannounce, kabla ya kutoa amri zake, anasema mimi ndimi Bwana niliyekutoa katika nchi ya Misri. Kwa hivyo wasomaji wengi wanachukulia swala lile kana kwamba hizo amri ambazo zitakuwa pronounce pale chini zinalenga wale ambao walitoka katika taifa la Misri ambao ni Wayahudi. Lakini Mungu alikuwa analeta the symbolic ya Misri ikiashiria utumwa wa dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo Mungu anataka kuonyesha watu wake ya kwamba ijapokuwa wao wako uhuru, wakumbuke ya kwamba aliyewakomboa ni Mungu.
Amen.
Na kwa hivyo wana wa Israeli walikuwa na jukumu la kutambua ya kwamba wamekombolewa na Mungu kutoka katika nchi ya utumwa ambayo Misri inaashiria dhambi. Mungu amewakomboa katika dhambi ndiposa waweze kumtumikia. Na ndio maana kabla ya kupeana amri akataka kutuonyesha ya kwamba sisi tulikuwa watumwa katika utumwa wa nini? Wa dhambi. Kwa hivyo mahali popote katika scripture unaposoma kuhusiana na Misri inamaanisha utumwa wa dhambi. Na ndio katika kitabu cha Ufunuo bado utaona tena Ufunuo kule 11, hatusomi kwa wakati huu, anaelezea tena Misri inarudiwa tena ikiashiria utumwa wa nini? Wa dhambi. Na Mungu anapatia watu wake amri 10 kuonyesha ya kwamba wamekuwa delivered, waweze kumtumikia. Anawapatia katiba ya serikali yake ambayo walikuwa wanafaa waizingatie. Kwa hivyo tutakapokuwa tunaangazia historia ya wana wa Israeli kukombolewa kutoka katika nchi ya Misri wakielekea katika Kanani ya dunia, ilikuwa ni mfano wa yale ambayo yalikuwa yatendeke, ndiposa Sisi tuelewe namna Mungu anavyotutoa katika Kanani, katika dunia ya dhambi ambayo ni sawia na Misri, dunia iliyo na mateso kama yaliyokuwa na Farao, tukielekea katika Kanani ya wapi? Ya mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kuna Kanani mbili. Kuna Kanani ambayo Musa alikuwa anawaongoza wana wa Israeli awafikishe katika earthly Canaan, na kuna heavenly Canaan. Kwa hivyo lazima tuelewe masuala mawili takapokuwa katika ile historia. Lakini pia unaposoma Mtume Paul anapojaribu kuzungumzia swala hili, anaweka maneno mengine ya kwamba mambo hayo yaliweza kuandikwa na yalitendeka kwa ajili yetu ili yaweze kuwa somo kwetu. Kwa hivyo yale ambayo utaangazia katika mchana wa siku ya leo, sabato ya leo, ningependa pia niseme ni maneno ambayo yaliweza kuandikwa ili kutuonya sisi ambao tumefikiria na miisho hii. Ningependa nisome katika maneno ambayo yako katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza 10 mstari wa kwanza, na nitaomba Sister Eunice unisomee kwa haraka, maana nataka tutembee. Leo nimesema tu nitazungumza na Biblia, maana naona tuko na wageni wengi katika kanisa letu siku ya leo, na ningependa waweze kupata msingi wa kwanza ili uweze kuwasaidia kuelewa kile ambacho kiko pale mbele. Tuende mbele.
Nasema, kwa maana ndugu zangu, sipendi mkose kufahamu ya kuwa
Kwa maana ndugu zangu, sipendi mkose kufahamu ya kuwa,
baba zetu walikuwa wote chini ya wingu, wote wakapita kati ya bahari, wote wakabatizwa wawe wa Musa katika wingu na katika bahari, wote wakala chakula kile kile cha roho, wote wakanywa kinywaji kile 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 cha roho, kwa maana walinywea mwamba wa roho uliowafuata.
endelea, Asante. Sasa usipoenda sana, hii nukuu nitairudia nitakapokuwa nikikamilisha masomo yangu. Lakini soma mstari ule wa 11. Nitakuja kurudia nukuu tena nitakapokuwa nakamilisha mafundisho yangu, maana lengo itakuwa katika hilo somo, si ndio? Kwa hivyo naomba unisomee mstari ule wa 11, alafu ndio niingie katika sehemu ambayo ningetamani kuingia kwa wakati huu.
Basi mambo hayo yaliwapata wao kwa jinsi ya mifano, yakaandikwa ili kutuonya sisi tuliofikiriwa na miisho ya zamani.
Alafu Asante, tuombe ndio tuingie katika samoni yetu. Baba wetu unayekaa mbinguni, katika jina kuu la Bwana wetu Yesu Kristo, tuna wingi wa shukurani katika kanisa hili la BBC ambapo tumefanikisha kuweza kufikia nafasi ya sabato ya leo, masaa ya mchana wa leo, ambao tunasikiza injili kutoka mbinguni unapotuzungumzia sisi na kutuonya kama ulivyoonya wana wa Israeli na kutuonyesha ya kwamba tumekaribia mwisho wa historia ya ulimwengu na tunafaa kuunganika na wewe, kuyaacha manuguniko na kufuata mapenzi yako. Mimi nitakapokuwa nazungumza na watoto wako, ninaomba unishike mkono uweze kuniongoza ili maneno nitakayosema yakaweze kuwa na mguso na yakaweze kutayarisha wengi kwa ajili ya ufalme wako. Ni katika Kristo tunaomba kwa imani. Amen. Asanteni. So tumeambiwa ya kwamba mambo hayo yote, mambo gani hayo ambayo utayasoma saa hii, yaliwapata wao kwa jinsi ya mifano, tena yakaandikwa yaweze kuwa ukumbusho. Kwa hivyo ni kwamba kule kuondolewa kwa wana wa Israeli katika Misri ya utumwa ni kumbusho kwetu sisi ambao tunaelekea katika Kanani ya mbinguni. Kwa hivyo utaniruhusu tu nikurudishe nyuma kidogo machache ambayo aliweza kuwapata wana wa Israeli na namna walivyotolewa, kwa sababu walikuwa Misri na walitolewa, na kwa sababu sisi nasi tuko katika Misri ya dhambi ambayo ni dunia imejaa dhambi, ambao kila sehemu ukiangalia upande wa kulia ni dhambi, ukiangalia upande wa kushoto ni dhambi, ukiangalia upande mwingine ni dhambi, kila sehemu ni dhambi, si ndio? Lakini bado pamoja na hayo Mungu ameahidi kutukomboa katika dunia gani? Na kutupeleka katika Kanani iwapo utazingatia mashauri yake. Kwa hivyo naomba nikurudishe katika kitabu cha Kutoka pale ambapo tunaona Mungu akiwatoa wana wa Israeli katika nchi ya Misri. Jameni, kabla ya wana wa Israeli hawajatolewa katika nchi ya Misri, wao waliingia kule kwa sababu ya njaa. Njaa iliwapeleka pale, mnakumbuka wakati na kabla ya njaa Wao waliingia katika njia ambayo hawakutarajia waingie. Yusufu ndiye aliuzwa pale na ndugu zake. Baadaye njaa ikaja katika ile nchi, ndugu zake nao wakahamia pale. Sina muda wa kuelezea historia yote. Na baadaye kukaendelea miaka karibia 400, ndipo ukatokezea mjumbe ambao ni Farao ama mfalme wa Misri ambaye hakuwa anafahamu Yusufu na hakuwa anajua historia yao, ambaye alikuwa ni Farao. Huyu mfalme akawa dikteta, akaamua kuangamiza all firstborn, watoto wote wa kwanza ambao ni walikuwa wana wa Israeli, maana alikuwa na kusudi la kuangamiza taifa teule la Mungu lisionekane katika uso wa dunia. Kwa hivyo akaamua ya kwamba hakuna kijana mwanaume atakayezaliwa katika nchi ya Misri, na iwapo atazaliwa huyo ataangamizwa. Maneno hayo unaposoma kitabu cha Kutoka pale katika zile chapter za mwanzo mwanzo, chapter ya kwanza, ya pili, utapata maneno kama yale, na sioni kama nitasoma yote maana ni mengi, ni mengi, ni mengi, ni mengi sana, na muda nao hautaniruhusu kuyasoma, lakini ukitaka kuyasoma yote utaangalia katika chapter 1, chapter 2 na chapter 3. Lakini chapter 1 ningependa nisome mstari wa 8. Chapter 1 ningependa nisome mstari wa 8 kwa haraka, ndio tuende mbele. Tuende mbele kwa upesi.
Basi akainuka mfalme mpya kutawala Misri asiyemjua Yusufu.
Endelea.
Akawaambia watu wake, angalieni, watu wa wana wa Israeli ni wengi, tena wana nguvu kuliko sisi. Haya, na tuwatendee kwa akili, wasije wakaongezeka tena, ikitokea vita wao nao wasije wakashikamana na adui zetu na kupigana nasi na kutoka samahani, na kutoka katika nchi hii na kutoka katika nchi hii.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hayo ndiyo aliyokuwa maneno ya nani?
Ya Farao.
Maneno ya Farao. Ukatokea Farao mpya. Huyu Farao alikuwa mfano wa shetani mwenyewe, si ndio? Yeye akaamua watu wa Mungu wamekuwa wengi, na kwa sababu wamekuwa wengi, hebu tuwatendee kwa hila. Kwa hivyo mpango wenyewe ulikuwa wa hila. Wakaona ya kwamba ili kuangamiza wasionekane, wataagiza watoto wote walio chini ya umri wa miaka 2 kuenda huko chini, na yeyote atakayezaliwa kijana mwanaume huyo aangamizwe. Kwa hivyo wakaangalia baada ya miaka 50 watakuwa wamekwisha kuangamiza vijana wote wa kiume, na iwapo wasichana watazaliwa watakuwa wameolewa na Wamisri, na kwa hivyo watakuwa wameintamari, na kwa hivyo itaonekana ya kwamba hakuna mbegu ya Kiyahudi imebaki, hakuna Waisraeli tena, wameisha. Na akaona ya kwamba katika njia hiyo ataweza kupindua Waisraeli na ataweza kuingiza ile taifa katika dhiki na ataangamiza watu wa Mungu. Makusudi ambao ushauri ambao alikuwa nao ni ushauri wa shetani, maana alifikiria ya kwamba watu wakiwa wengi watatuangamiza, au watu wakiwa wengi watasikamana na maadui. Ni mambo ambayo shetani alicreate fear katika akili za Wamisri ndiposa waweze kutesa watu wa Mungu. Lakini pamoja na hayo, unapoingia katika chapter 2 tunaona vita ilipo mateso yakaongezeka kwa watu wa Mungu katika taifa la Waisraeli ambao walikuwa kule Misri. Na mateso yalivyoongezeka, kuna mama mmoja aliyekuwa Mlawi na alikuwa ameolewa, na huyu mama alipopata mimba akazaa mtoto mzuri sana wa kiume, akaweza kumficha asionekane kwa muda wa miezi 3. Na vyenye alimficha akaona mtoto ameanza kukua. Kwa hivyo sasa lazima ataonekana, atafanya nini? Akaona hana njia nyingine ya kufanya. Kwa hivyo akaenda akatengeneza kamerikebu kazuri, akatengeneza kikapu kizuri, akaweka lami kule ndani, akaweka Moses pale ndani, akamtupa pale baharini. Kwa hivyo ilikuwa tu anakaa pale mtoni, anamchukua jioni, anamnyonyesha, anamtupa pale. Na ndipo binti ya Farao alipompata Moses pale, na baadaye Mungu akafanya miujiza. Farao aliyekuwa anawatesa watu wa Mungu, Mungu akainua mkombozi wa wana wa Israeli katika nyumba ya Farao. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na hiyo ndio inanionyeshanga ya kwamba usiwahi usisumbuliwe na watu ambao wanatesa watu wa Mungu. Maana Farao alikuwa anafikiria anawatesa Waisraeli. Wakati anapowatesa, yeye mwenyewe analea atakayewakomboa katika mikono yake.
Ya
Maana Moses yuko ndani ya nyumba ya Farao, lakini huko nje Farao anatesa wana wa Israeli.
Waisraeli.
Kwa hivyo katika nyumba ya utumwa Mungu alikuwa anaandaa mjumbe atakayekomboa. Hata wakati unapoona katika haya mataifa ya ulimwengu, kuna watu wengi wao katika serikali ambao saa hizi wanatumika katika mateso, lakini katika hizo nyanja za juu huko huko bado Mungu anaandaa jeshi kubwa ambalo litasaidia sana kumbomoa ufalme wa dunia. Moses akagrow, akawa mtu mkubwa sana. Maandiko yanaonyesha vile aliendelea miaka 40 akafundishwa kuwa na hekima na yote ambayo alifundishwa, na baadaye Musa akawa anajua siri zote za Egypt, anajua serikali yote vile inafanya kazi, anajua maneno yote, na akaona mama yake naye akamfundisha miaka aliyekuwa na yeye, akamwambia kumbuka, sisi tuko watumwa, licha ya kwamba umepata nafasi katika nyumba ya Farao, utakapokuwa mkubwa ukumbuke sisi hatukuwa wa nchi hii, lakini tumekuwa mateka. Mama yake akamwacha pale, lakini maandiko yanaonyesha Musa akawa na hiyo nia katika mawazo yake, na akawa anatafuta namna atakavyowakomboa wana wa Israeli. Lakini wakati fulani aliamua kutumia uwezo wake wa kijeshi, aweze kuwakomboa wale wana wa Israeli. Lakini haikuwa ni mpango wa Mungu ya kwamba Waisraeli wakombolewa kwa nguvu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu alikuwa anakusudia waweze kukombolewa kwa upendo ikiwezekana, na kwa njia ambayo itadhihirisha ya kwamba Mungu ndiye anayekomboa. Lakini Musa alipotumia ile nguvu ya kijeshi, ilikuwa ni ujinga kwa Mungu, ilimlazimu sasa ile elimu ambayo alikuwa amefundishwa miaka 40 aelekee kule jangwani muda mwingine kama huo, ndio aweze kufundishwa kukaa na kondoo na ajue namna ya kufanya hiyo ya kuokoa wana wa Israeli. Lakini mwishowe maandiko yanasema ya kwamba Mungu alimtembelea, malaika wa Bwana alimtembelea. Unapoenda katika chapter 3 mstari wa 2, unaona malaika wa Bwana akamtokea katika mwali wa moto uliotoka kati ya kijiti, akatazama, na kumbe kile kijiti kiliwaka moto, nacho kijiti hakikuteketea. Musa akasema, nitageuka sasa niyaone maono haya makubwa, na sababu kijiti hiki hakiteketei. Bwana alipoona ya kuwa amegeuka ili atazame, Mungu akamuita kutoka katika kile kijiti akasema, Musa. Musa akasema, mimi hapa. Naye akasema, usikaribie hapa, vua viatu vyako miguuni mwako, maana mahali hapa unaposimama ni nchi takatifu. Tena akasema, mimi ni Mungu wa baba yako, Mungu wa Abraham, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo. Musa akaficha uso wake, kwa maana aliogopa kumwangalia Mungu. Bwana akasema, hakika nimeyaona mateso ya watu wangu walioko Misri, nami nimesikia kilio chao kwa sababu wasimamizi wao, maana wanajua maumivu yao. Nami nimeshuka ili niwaokoe na mikono ya Wamisri, niwapandishe kutoka nchi ile hata nchi njema, kisha pana nchi ijayo maziwa na asali, hata mahali pa Mkanaani na Mhiti na Mwamori na Mperizi na Mhivi na Myebusi. Basi tazama, kilio cha wana wa Israeli kimenifikia, tena nimeyaona hayo mateso ambayo Wamisri wanawatesa. Haya basi, nitakutuma sasa kwa Farao ili upate kuwatoa watu wangu hao wana wa Israeli katika Misri. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo unaona hatua ambayo Mungu amechukua mpaka pale, ya kwamba ameyaona mateso ya wana wa Israeli na ameamua kumtuma Moses aweze kuwakomboa. Unapoendelea pale chini, Moses alijitetea sana na mambo mengi, lakini akatumwa akaenda kwa Farao. Katika chapter ambazo ziko pale, utafuatana nazo zote, utaona miujiza ambayo Musa alifanya alipofika pale. Na Farao, baada ya vita yote ambayo ilipiganwa pale, Mungu aliweza kuwakomboa wana wa Israeli kwa mkono wake uliokuwa na nguvu sana. Sasa sikuwa katika hayo. Licha ya kwamba nimeyataja, ni kwa sababu najua kunaweza kuwa na mgeni ambaye hajui historia. Sasa baada ya kutolewa, maandiko yanionyesha mambo mengine. Sasa tuende katika kitabu hicho hicho cha Kutoka chapter 14, ambapo sasa punde tu baada ya Mungu kuwatoa katika nchi ya Misri, baada ya kufanya miujiza mikubwa sana. Nakumbuka wanatolewa Misri, wanaelekea wapi? Wanaelekea Kanaani. Baada ya Mungu kuwatoa kwa ule mkono mkubwa sana, Mungu alitumia vitu viwili, aliwaongoza na Nguzo la wingu. Kuna wingu ambayo ilikuwa juu, si ndio? Hata tumesoma katika kitabu cha Wakorintho. Ile wingu ilikuwa juu yao, mchana ikawa kivuli na usiku ilikuwa nguzo la, ilikuwa kama taa ambayo ilikuwa inawamulikia njiani. Kwa hivyo wao hawakuwa wanahitaji taa, maana mchana jua lipo, lakini wamefunikiwa katika ile kivuli. Lakini ikifika usiku, Mungu anawakiza ile taa ya wingu, inakuwa mwangaza, wanasafiri. Kwa hivyo hawakuteseka mchana usiku. Hilo wingu ilikuwa ishara ya kuthibitishia wana wa Israeli ya kwamba Mungu yu pamoja na wao. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ya kwamba ijapokuwa kuna mateso, ijapokuwa kuna matatizo njiani, ijapokuwa maisha yatakuwa magumu kiasi gani, as long as possible wanaangalia kuna wingu juu yao, ilikuwa ishara wajue Mungu anaongoza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unajua wengi hawajuangi hata Mungu akiongoza. Mungu alikuwa anawapatia hiyo kama ishara. Lakini sasa punde tu walipotoka katika nchi ya Misri na wakapiga hiyo mambo yote ambayo Musa alionyesha, hizo ishara zote ambazo zilikuwa pale, kuna mambo yaliyotokea katika kitabu cha ambacho tumefika pale Kutoka 14 mstari wa 9. Naomba nisomewe hiyo ili watu wasilale. Na sio tu ni Eunice anasoma. Sasa nitakuwa napeana kazi ya kusoma. Mr. Gitonga ndio unasoma hiyo. Sijui kama umefungua. Kwa hivyo aha, na kila mtu afungue Biblia yake maana hujui ni nani nita appoint. Kila mtu atasoma sasa, juu unaona wengine wanachezea kidogo. So niko katika chapter 14 verse 9. Please, tuende haraka. Verse 9, yule soma mtu anapotafuta atasoma hiyo ingine.
Yasema Wamisri wakafuata nyuma yao.
Kwa hivyo wakati wana wa Israeli walipoondoka, kabla ya hiyo, Mato soma mstari wa 7 kama umefika.
Bado sijafika.
Inasema
Sijafika.
Haujafika. Mudhomi umefika? Mstari wa 7. Kianu umefika mstari wa 7? Soma. Tuko Exodus 14. Sio 18. Mstari wa 7 huyo hajafika. Moses umefika?
Yeah.
Soma.
Mstari wa 7. Tena akatoa magari 600.
Kwa hivyo Farao alipokuwa anawafuata alitoa magari mia ngapi?
600.
Kwa hivyo hiyo ni jeshi kubwa. Ilikuwa ni magari 600 alafu
yaliyochaguliwa na magari yote ya Wamisri na maakida juu ya magari hayo yote.
Kwa hivyo yalichaguliwa yale magari ya vita na ya kupigana vita. Wakati wana wa Israeli wamepewa ruhusa kuondoka, sasa Farao akaamua vita sasa. Na vita ambao alikuwa ameamua kufanya. Na hebu niwaulize, wakati wana wa Israeli walipotoka katika Misri, walitoka na vita? Sasa mbona Farao anatumia magari 600 kuwafuata na wapanda farasi? Kwa hivyo ni kumaanisha chuki ambayo shetani aliingiza ndani ya Farao juu ya watu wa Mungu bado ikaibuka tena na tena ikaibuka kwa kishindo kikubwa sana. Lakini huu ndio wakati wa mwisho ambao Mungu alikuwa anajipatia utukufu kwa Farao. Endelea.
Na Bwana akaufanya moyo wake Farao mfalme wa Misri kuwa mgumu.
Yule soma verse 9 sasa.
Wamisri wakafuata nyuma yao farasi zote na magari yote ya Farao na askari zake wenye kupanda farasi na jeshi lake.
Tuendelee.
Nao wakawapata hadi wamepanga pale karibu na bahari, karibu na Pi-Hahiroth, kukabili Baal-Sefoni. Hata Farao alipokaribia, wana wa Israeli wakainua macho yao, na tazama, Wamisri wanakuja nyuma yao, wakaogopa sana. Wana wa Israeli wakamlilia Bwana. Wakamwambia Musa, "Je, kwa sababu hapakuwa na makaburi katika Misri, umetutoa huko ili tufe jangwani? Mbona umetutendea haya kututoa katika nchi ya Misri? Neno hili silo tulilokuambia huko Misri, tukisema, tuache tuwatumikie Wamisri? Maana ni afadhali kuwatumikia Wamisri kuliko kufa jangwani."
Bwana Yesu asifiwe. Sasa hapo ndio manuguniko ilianza. Mara ya ngapi? Mara ya kwanza. Wana wa Israeli wameokolewa kwa mkono ulio na nguvu kutoka Misri. Sasa wameona farasi, magari 600 pamoja na wapanda farasi wanawafuata. Huku mbele ni bahari, Huku nyuma ni Farao, huko upande ni milima. Sasa hawana mahali pa kukimbilia. Wakirudi nyuma wakutana na Farao. Wakisonga mbele waingie wapi?
Baba.
Huku kwa milima wawezi wakapanda. Wakaanza manuguniko katika hatua ya ngapi?
Ya kwanza.
Ya kwanza. Na hii ndio ilikuwa shinda na sumu ambao wana wa Israeli walikunywa. Kwanza wakaanza kulose confidence na kile ambacho kilikuwa kimeongoza. Wakati wana wa Israeli wanaponungunika, wanaposema nje hapana makaburi katika nchi ya wapi? Ya Misri. Swali ni hili, hilo wingu lilikuwa juu yao ama lilikuwa limeondoka?
Ilikuwa ni ngapi?
Kwa hivyo bado Mungu alikuwa na thibitisho anawaongoza, si ndio? Lakini Musa yeye maana alikuwa anajua kile Mungu anafanya, na watu wa Mungu hawakuangi na fear. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mahali popote unapoona uoa, maybe unaogopa njaa, unaogopa kitu fulani, kama yule Farao aliogopa, akaona atakuwa maskini, akaamua kuwafuata ndio wakandamize. Mungu hakuwa na hiyo fear, na ndio maana Mungu hatumiangi silaha kuokoa, maana yeye hana fear. Sasa Moses naye alikuwa ameelewa Mungu vizuri, yeye hakuwa na fear. Hebu endelea. Mungu alimwambia nini mstari wa 12? Mstari wa 13.
13 yasema, Musa akawaambia watu,
Sasa sikiza maneno ambayo mtu wa Mungu aliyekuwa anaelewa mapenzi ya nani?
Yeah.
Akawaambia watu, msiogope.
Msiogope, simameni tu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unasikianga maneno ya viongozi wazuri? Don't fear. Kama usemagi maneno kama hao wakati wa vita na shida imekutokea, ujue wewe ni muoa. Na wale ambao walikuwa na fear hawakuingia Kanani. Mungu akaambia Moses, ama Moses akawaambia msiogope. Msifanye nini?
Msiogope.
Msiogope.
Simameni tu,
Simameni tu mkauone wokovu wa nani?
mkauone wokovu wa Bwana. Wa Bwana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakati shida imekuwepo katika maisha yako, umewahi kusema wacha nione wokovu wa Bwana, ama unategemea wokovu wako? Hebu endelea.
Mkauone wokovu wa Bwana atakaowafanyia leo.
Yaani maneno ambayo Musa alikuwa anasema, alikuwa na assurance ya kwamba katika hiyo siku Mungu atafanya kitu. Na hiyo kitu ambayo atakifanya, Musa alikuwa anajua Mungu atafanya nini. Bwana Yesu asifiwe. Hebu niulize, Musa alikuwa anajua kile Mungu atafanya?
Hapana.
Lakini Mungu alikuwa anajua haiwezekani kwamba amewaokoa wana wa Israeli katika nchi ya Misri, lakini tena wamekuja kuangamia wapi? Kwa hivyo alikuwa ana uhakika lazima Mungu atafanya kitu. Lakini ile kitu Mungu atafanya yeye hakujua. But kwa sababu alikuwa na confidence na Mungu, alijua Mungu atafanya kitu.
Kitu.
Hebu endelea.
Kwa maana hao Wamisri mliowaona leo hamtawaona tena milele.
Hebu sikiza maneno mengine ya ajabu. Tena akawaambia hao wa Misri ambao mnawaona leo hamtawaona tena milele.
Milele.
Hebu niulize swali. Leo mafundisho yangu yatakuwa ni swali. Kwa nini Musa alisema hamtawaona tena milele? Kwa nini Musa alisema hamtawaona tena milele?
Milele.
Unaona mnasinzia, nitakuwa nauliza maswali. Hata mtoto leo atalala. Mimi yule mtoto kabisa. Kwa nini? Mr. Moses, kwa nini?
Nafikiri alisema hivyo juu walikuwa wamekaidi amri ya Mungu, na hiyo ilikuwa tu ni kama judgment, na wakikufa labda hawataweza kukutana na wao tena.
Kwani Musa alikuwa anajua watu mpaka hapo wamefikia, Mungu hawezi akawasamehe? Ndio hayo amekauka judgment yake. Si ni mmoja atujibu. Kwa nini alisema hamtaona tena milele? Ilikuwa ni nia gani? Alikuwa anamaanisha watatolewa waende mbinguni wao, waache duniani, ama alikuwa anakusudia nini? Acha niwaambie. Yes, mtumishi.
Kulikuwa na hatua ambazo zilikanyagwa ndiposa ifike pale. Maana huyu Musa ndiye alitumika pale Misri kuonyesha Farao Mungu wa mbinguni. Mpaka dakika ya mwisho watoto wa Misri wafanya nini? Sasa hatua aliyoikanyaga anapoambia mtu aona tena milele, ikumaanisha kwamba Waisraeli na Wamisri walikuwa watenganishwa milele.
Asante. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni pointi ya maana, ndio nilikuwa nataka nitafute. Kwa hivyo Moses aliangalia hatua ambazo Musa wakati amekuwa akiongea na Farao, kutoka wakati Farao alipoamua kuangamiza watoto wa kwanza, si hiyo ndio Farao alikuwa anaangamiza? Hatua ambazo Farao amekanyanga, ile miujiza ambayo Bwana ameweza zaidi ya miujiza 10, na akaona Farao amekaidi hiyo miujiza yo, na leo ameamua kuwafuata, na akajua leo lazima watenganishwe.
Hao watu akajua wamejiweka 100% mikononi mwa shetani, na Mungu hana njia ingine. Maana iwapo Mungu amewaacha katika nchi yao kwa amani, na sisi tumeondoka, hata wametupatia zawadi, si Wamisri waliwapatia Wana Israeli zawadi na waliomba.
Eh.
Sasa tumewaachia, lakini tumeenda tu kwa amani, hatujaiba kitu, ila tumepewa zawadi, lakini yeye ameamua kutuangamiza. Hii ndio mara yao ya mwisho, na hii lazima wavune kile wamepanda. Kwa hiyo Moses alikuwa ameangalia na akaona hatua na principle ambazo Farao amekuwa nazo, na hivyo akaona hizi principle mahali zimefika, imefika mahali tunasema the point of no return, no return. Hata akifanya nini tena Farao hawezi akabadilika, na kuishi kwake katika dunia itakuwa ni mateso kwa dunia, sawa sawa, na pia itakuwa ni mateso kwa Farao. Kwa Farao. Hebu endelea kusoma.
Bwana atawapigania ninyi, nanyi mtanyamaza kimya.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo sasa hiyo vita ikawa Bwana ndiye atakayepigana na nyinyi mtanyama.
Amen.
Maana hiyo vita wana wa Israeli wangeweza kupigana tena.
Mtanyamaza.
Pale wamefika hawangeweza kupigana. Endelea.
Bwana akamwambia Musa, mbona unanililia mimi? Waambie wana wa Israeli waendelee mbele.
Endelea kusoma.
Nawe inua fimbo yako, ukanyosha mkono wako juu ya bahari na kuigawanya. Nao wana wa Israeli watapita katikati ya bahari katika njia kavu. Nami tazama, nitaifanya mioyo ya Wamisri kuwa migumu, nao wataingia na kuwafuatia. Nami nitajipatia utukufu kwa Farao,
Hebu sikiliza hayo maneno. Nami nitajipatia nini?
utukufu kwa Farao
Nitajipatia utukufu kwa Farao
na kwa jeshi lake lote, kwa magari yake na kwa wapanda farasi wake.
na kwa jeshi lake lote na kwa magari yake na kwa wapanda nini?
Farasi wake.
Sasa swali, Mungu alikuwa angejipatia sifa na utukufu wakati watakapoangamia? Hebu tuendelee.
Na Wamisri watajua ya kuwa mimi ndimi Bwana nitakapokwisha kujipatia utukufu kwa Farao na magari yake na farasi zake.
Kwa hivyo hatua ambayo ilikuwa ifanyike hapo ilikuwa Mungu ajipatie utukufu. Kwa nani kwanza? Wa kwanza ni nani?
Farao.
Sasa mtu akiona utukufu wa Mungu angefanyika nini? Maana Mungu alisema nitajipatia utukufu. Kwa hivyo hatua ambazo zilikuwa zitekelezwe hapo ilikuwa ni lazima kupitia kwa Farao yeye atambue na aelewe kile ambacho ameshindwa kutambua muda mrefu. Lakini pia atatambua vile ambavyo hatawahi kutambua tena milele. Na hiyo ilikuwa ni somo ambayo ingekuwa ni fundisho katika ulimwengu na katika vizazi vitakavyotokea baadaye. Na ndipo maandiko yanasema ya kwamba Musa akainua fimbo yake, akanyosha mkono wake vile alivyoambia wana wa Israeli, simameni tu mkauone utukufu. Kwa hivyo aliposema hivyo, Musa akawa na confidence upande wa Mungu ya kwamba yeye kama kiongozi amesalimisha yote mikononi mwa nani? Mwa Mungu. Na wakati aliposalimisha yote, na yeye akawa hana kingine cha kutegemea isipokuwa ni kutegemea Mungu peke yake. Wakati huo ndipo Mungu alimuongeleshea. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Najua kuna nukuu ambao Brother Peter, Brother Isaiah wakati alipokuwa hapa amesoma ya kwamba baada ya watu kufanya baada ya mwanadamu kufanya sehemu yake na amefika ndipo Mungu naye anapojidhihirisha. Unajua watu wengi wanasema kuna shinda wakati hujafanya kitu. Mungu anatarajia tufanye kile tuwezalo. Kwa hivyo Moses baada ya kuelewa ya kwamba kupitia uwezo wao hawezi wakapigana na Farao, hawezi wakapiga vita na wakashinda, Moses ile kitu ambacho alisema, aliwaambia simameni mkauone wokovu wa Bwana. Na yale ambayo Bwana atafanya leo ni yale ambayo hajawahi kufanyika, lakini Moses hakuwa anasaidia hapo. Sasa Moses akafika mwisho, amechukua wana wa Israeli akawaelekeza kwa Mungu aliye na uwezo wa kuweza kufanya mambo ambayo hajawahi kuonekana. Na baada ya hapo wana wa Israeli wakabaki wakitegemea sasa huyo Mungu wa Musa atafanya nini. Naye Mungu wa Musa akamwambia, chukua fimbo ambao umeongoza nayo, nyosha juu ya bahari na upige hayo maji, barabara itengenezwe, wana wa Israeli wapite. Wana wa Israeli hawakujua kile Mungu atafanya na Musa, lakini hata hawakusikia maneno ambayo Musa aliambiwa. Musa alinyosha mkono mara yao ya kwanza ambao hajawahi kuonekana katika historia ya ulimwengu, waliona magari yote, waliona bahari ikitengana na ikitengeneza barabara mzuri.
Na wana wa Israeli wakapita pamoja na kuku wao pamoja na vitu vyao vyote, wakapita baharini. Ikawa ni barabara mzuri ambayo hata haikuwa na matope ya kuwasumbua. Kwa hivyo kitu kingine tufundishe ni kwamba Moses, Mungu alipo kwanza Musa, Mungu alimwambia songa, songa mbele. Kwa hivyo Musa alikuwa karibu kuingia baharini, maana Mungu alipomwambia songa mbele, alikuwa anaso si aliambiwa songa, hakuambiwa ati ndio maji yatengenezwa kwanza ndio usonge, aliambiwa songa.
Yes, sir.
Kwa hivyo Musa akaanza safari yeye, maana Mungu amesema. Kwa hivyo Musa pia anatufundisha ya kwamba kile Mungu amesema ni muhimu sana kuweza kutekeleza wajibu wa Mungu. Kwa hivyo aliposonga, Mungu akaona Musa ametii amri yake na ataingia baharini, atapotelea kwa maji. Akamwambia sasa nyosha fimbo. Unaponyosha fimbo lazima uwe karibu na maji. Kwa hivyo Musa alikuwa amefika baharini, akanyosha fimbo, wana wa Israeli wakamfuata, na ndiposa wote wakapita baharini kwa amani. Bwana Yesu asifiwe. Lakini walipopita baharini kwa amani, Farao naye akawafuata na magari yake, akaingia mule ndani, magari yakaishia pumzi huko ndani. Sasa wakati huo ndipo Mungu alisema nitajipatia utukufu. Maana Farao alikuwa ameshindwa kuona utukufu wa Mungu. Alikuwa ameshindwa miungu yote ya Babeli, ya Misri, Mungu alikuwa amembomoa, lakini Farao alikuwa amebaki na kichwa kigumu. Na hivyo Farao mwisho wake ukafikia pale na maisha yake yakawa yameisha, na alitambua Mungu akiwa katikati ya bahari. Na hiyo Farao na jeshi lake likafika mwisho wake. Musa akaambiwa, si wewe ulinyosha fimbo, maji yakatengana, nyosha fimbo tena maji yaunganike. Farao naye atengeneze njia ya si ni yeye ametaja ako na uwezo kuliko Mungu. Sasa leo acha tuone, wewe si ni mimi nimetengeneza njia wana wa Israeli wapite. Sasa na wewe Farao tengeneza yako, jeshi lako lifanye nini? Lifike ili tupigane. Kwa hivyo Musa akanyosha fimbo, maji akarudi, ili Farao naye atengeneze njia yake. Lakini Farao akatambua kuna Mungu na huyo Mungu ndiye anayefanya kazi. Lakini alitambua katika dakika ya mwisho, kama vile tunavyoona katika ulimwengu wetu mahali unaelekea, utatambua kuna Mungu wakati wamechelewa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini sasa baada ya wana wa Israeli kuona hiyo kazi yote ambayo Mungu amefanya, walianza hiyo sehemu ya kwanza ya manuguniko. Hatua hiyo ikaanza na wakaanza kunugunika. Waliona Mungu amefanya. Wanapofika katika chapter 15, maandiko yanasema wakaimba wimbo wa shukurani. Wote sasa baada ya kuona ukombozi, si ndio? Wakaimba wimbo wa nini? Hata Miriam akaongoza wanawake kudance. Wakadance mzuri. Mungu hakuwa na shida na dance wakati ule. Wakafurahia, wakashangilia vile wamepata ushindi. Mpaka unaposoma mstari wa 3 wakasema, Bwana ni mtu wa vita, Bwana ndilo jina lake. Magari ya Farao na jeshi lake lote amewatupa baharini. Maakida yake wateule wamezama katika bahari ya Shamu. Kwa hivyo unapoendelea pale, wakaimba wimbo wa ushindi. Lakini baada tu ya wimbo wa ushindi, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Baada ya wimbo wa ushindi, hatua chache tu wakasafiri kutoka pale baharini, mwendo wa siku 3, kukawa na jua, wakakosa maji, wakaanza kunugunika tena. Wakaanza kufanya nini? Wakaanza kunugunika, wakateta na shida ikaanza pale. Hakuenda mbali. Hebu nisomee 16 verse 3. 16 verse 3. Baada ya hiyo tu kusonga mbele kidogo tu, kidogo tu, baada tu ya kutoka baharini, wameona kazi ambayo Mungu amefanya. Wameona utukufu wa Bwana, wameona ushindi mkubwa, wameona majeshi yote ya Farao yakipitia majini. Bado nguzo la wingu liko hapa juu, sasa hiyo sentence. Bado usiku inakuwa ni nguzo la moto na mchana ni kivuli. Wanasafiri, malaika wa Bwana anaongoza. Hebu endelea kusoma tusikie.
Wana wa Israeli
Na kabla hujasoma hiyo, ili tujue malaika alikuwa anaongoza. Unajua sisi tunasema ni andiko, si ndio? Hebu rudi katika 14 verse 19 ili ujue malaika wa Bwana alikuwa anaongoza. Na huyo malaika anaitwa malaika wa Bwana, maandiko yanasema alikuwa ni Yesu.
naongoza.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hebu soma 19.
Kisha malaika wa Mungu aliyetangulia mbele ya jeshi la Israeli akaondoka akaenda nyuma yao, na ile nguzo ya wingu ikaondoka hapo mbele yao ikasimama nyuma yao.
Alafu
Ikafika kati ya jeshi la Misri na ikafika Kati ya jeshi la Misri na jeshi la Israeli, napo palikuwa na lile wingu na lile giza, lakini lilitoa nuru wakati wa usiku, na hawa hawakuwakaribia hawa usiku kucha.
Kuna kitu ambayo nilikuwa nataka niwapatie ambayo nilikuwa nimesahau Monday, maana nimerudi nyuma kidogo. Moses, Mungu alikuwa ni wa rehema, ijapokuwa alikuwa ajipatie utukufu, si ndio? Katika jeshi la Misri, lazima Farao tena alikuwa apewa nafasi ya mwisho ya rehema. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo ilikuwa the last option ambapo sasa malaika aliyekuwa anaongoza wana wa Israeli alijua kitakachotokea Farao akiingia baharini.
Baba.
Kwa hivyo yule malaika akarudi wapi?
Nyuma.
Akarudi nyuma, na ile wingu likarudi nyuma, wana wa Israeli wakasonga.
Nyuma.
Katika ile wingu ikaleta utengano kati ya Wamisri wasiingie baharini na wasio wakapotelea huko, lakini baadaye walikaidi. Kwa hiyo Mungu bado alikuwa ametoa rehema ya mwisho kwa Farao asiingie baharini, lakini kwa sababu ya udikteta, kwa sababu ya kujitrain kupigana na Mungu, bado alifanya hivyo, na ndipo malaika alimuondokea na hayo mengine akatokea. Sasa unaona malaika alikuwa anaongoza.
Anaongoza.
Kwa hivyo kuna malaika ambaye alikuwa mbele ya wana wa Israeli na kulikuwa na wingu. Kwa hivyo wingu alikuwa linasonga peke yake. Aliyekuwa director wa lile wingu alikuwa ni yule malaika. Sasa tuende katika 16 verse 3. 16 verse 3.
Yasema wana wa Israeli wakawaambia, laiti tungalikufa kwa mkono wa Bwana katika nchi ya Misri, hapo tulipoketi karibu na zile sufuria za nyama,
Nasema wana wa Israeli wakawaambia, sikiza, laiti tungefanya nini?
tungekufa katika mkono wa Bwana.
Umesikia ile maneno wameanza tena mara ya pili. Mara ya kwanza wamenungunika katika bahari, hatua ya pili tu wameanza kunungunikia nini? Wameanza kunungunika eti ni afadhali tungekufa huko tulipokuwa karibu na sufuria nini?
Za nyama, tulipokula vyakula hata kushiba, kwani mmetutoa huko na kututia katika bara hii ili kutuua kwa njaa kusanyiko hili lote?
Endelea. Unasikia? Sasa badala ya waone Mungu ndiye anayewaongoza na malaika wa Bwana ndiye anayewaongoza, wanaona Musa aliwatoa huko sasa ili awaangamize na nini?
Na njaa.
Sasa inakuwa badala ya waone Mungu anayeongoza, wanaona nani?
Musa.
Badala ya waone malaika wanaoongoza hii kazi ya Mungu ambayo inasonga, wanaona Musa ambaye alikuwa ni basi ni leader anayeonekana, si ndio? Lakini kulikuwa na kiongozi ambaye ni Yesu. Yesu ndiye ambaye amepewa ulimwengu aweze kuutoa katika mikono ya shetani na aweze kuiokoa dunia na kurudisha mpaka katika mpango wa Mungu. Lakini wana wa Israeli walishindwa kuona Yesu, wakaona Moses. Na hata baada ya Mungu kufanya miujiza yote aliyoifanya, wao hawakuona. Kuna kitu nataka nilete siku ya leo jameni. Ninaomba tu mnivumilie. Sasa wao wakaanza kunungunika. So hawangenungunika, walikuwa tu wanafaa wamwambie Moses, hebu ongea na baba yetu atupatie chakula. Na hiyo mambo ingeisha, si ndio? Si ingeisha kwa haraka hivyo?
Kabisa.
Kwani ilikuwa na shida gani? Kama Mungu ameongoza hiyo hatua yote, mbona mnalalamika? Walikuwa wameitisha chakula kwa amani ikapotea.
Hapana.
Haikuwa na amani. Wao waliona badala ya wamlilie Mungu, wanalilia Moses. Kwa hivyo wakati ule wakasema, kwani mmetutoa huko tukufe na njaa? Sasa bado wanaelekezea viongozi ambao walikuwa wanaongoza Musa na Aaron na Miriam, wanaelekezea kidole cha lawama.
Lawama.
Ikafika mahali ambapo maandiko yanaendelea kusema ya kwamba Mungu akawaletea mana, si ndio? Akawapatia nini?
Mana.
Mana, wakawa wanakula yale mana baada ya kilio na masumbufu yao. Lakini Mungu tu alikuwa amekusudia kuwapatia chakula, maana yeye mwenyewe anajua hakuna vyenye mwanadamu anaweza safiri katika hii dunia bila chakula, si ni kweli? Na kama kuna njia hiyo, maybe yeye mwenyewe ange provide another means. Na wakati wanaposema wanauawa na njaa, kuna mtu alikuwa amekufa na njaa kweli?
Hapana.
Hakuna. Kwa hivyo Mungu bado alikuwa anajua watu wako njiani, hata wamebeba chakula wakati wako wamemaliza, na kwa hivyo atawapatia chakula na atawasikilia yeye mwenyewe. Maana alikuwa anataka adhibitishe ya kwamba yeye ni Mungu aliye na nguvu na aliye na uwezo mkubwa sana katika hii kazi yake. Kwa hivyo tuende katika mstari wa 13. Mstari wa 13 pia unatuonyesha malalamiko, although hiyo itakuwa huko mbele, lakini wacha tusome ndio tujaribu kufupisha. Baada ya kulilia chakula, walilia kitu ingine, mara ingine walilia nini?
Ikawa wakati wa jioni, kware wakakaribia.
Kwa hivyo baada ya hapo tunakuja kuona kuna kilio ingine ambayo hata kama sijasoma hapo utaisoma katika Hesabu. Walilia wote, wanataka kula nini? Kula nyama. Kila mtu alishika mlango wake. Hiyo asubuhi ilikuwa ni wasimu. Musa anapotokea mtu anasema nyama, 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 kila mtu. Iwe ni yule nani, wote asubuhi moja. Mpaka Musa akasikia ama atakufa. Wote wanalia nini? Sasa wamekula mana, wamekula mkate wa malaika, wamesiba, sasa wanatamani nyama. Wote wakalia Musa, tupe nyama. Mungu naye akakubali. Sasa maandiko anasema wote wakapewa kware. Wakakula, wakakula mpaka ikaua waliokuwa wamenona. Unaposoma Zaburi nasema wale walikuwa wamenona wote wakakufa, wakapasuka, si ndio? Walipokuwa wanakula zikatoka na pua. Walikula kware mingi sana kwa sababu walilia. Hebu tuende katika mstari katika kitabu cha Hesabu utasoma maneno Hesabu 11, lakini hatuendi pale. Hebu tuende tu katika Exodus 17 verse 3. Kuna manuguniko mengine ambayo nataka nikuonyeshe, ndio nikupatie matokeo ni nini kilichangia wana wa Israeli wasiingie katika Kanani, na ni mambo ambayo iwapo kanisa la siku ya leo litakuwa na mambo kama hayo, halitaingia katika Kanani ya mbinguni. Na hiyo ni mambo ambayo ni muhimu sana kuangalia. Soma 17 verse 13 kitabu cha Kutoka.
Watu wakawa na kiu huko,
Watu wakawa na kiu huko.
nao wakamnung'unikia Musa wakasema,
Sasa kitu kingine inafika maji, badala ya waombe maji wanafanya nini?
Wananung'unika
Wananungunika. Unajua maana ya kunungunika ni nini? Kwanza wanaanza kuzungumziana wao kwa wao.
kwa wao.
Sasa inakuwa wamechangia, wameleta hewa mbaya katika mkutano. Kwa hivyo wanaanza kunungunika, kila mmoja, huyu anaongea hivi, wanaongea mambo yote ni malalamiko, yaani kila kitu ni malalamiko. Sasa unalalamika, unamwambukiza mwingine analalamika, huyu mwingine analalamika. Nakumbuka mkutano mwingine tulikuwa wa makambi miaka ambayo imepita kama miaka 5 huko Antoamu huo. Nakumbuka huo mkutano niliona wamama wamelalamika sana chakula ilipopotea usiku siku moja. Yaani ulikuwa unapitia hapa unapata wanalalamika pale. Unaingia huku wengine wanakushika nguo, mbona umetupatie chakula imeisha? Sasa ni kulalamika peke yake. Sasa wakalalamikia maji. Lakini swali, Mungu alikuwa ameshindwa kuwapea maji?
Hapana.
Na wakati wanapolalamika, ile wingu ilikuwa imeondoka juu yao. Malaika alikuwa amewaacha. Mama Purity, habari? Malaika alikuwa ameondoka. Malaika alikuwa ameondoka. Kwa hivyo walipokuwa wanalalamika, ilikuwa tu ni malalamiko yao ambayo hawakuwa na sababu ya kulalamika. But Mungu aliwapatia nini? Aliwapatia maji. Although haya maji alichangia Moses asiingie katika Kanani, maana hata yeye alikuwa amechoka. Najua hata kiongozi anaweza pambana kwa muda mrefu mpaka akajisikia vyenye walikuwa wanamlilia kila siku, akasahau kwamba kuna anayeongoza, akaona ni kana kwamba ni yeye anaongoza, mpaka akamwambia nyinyi mnataka tuwatolee maji katika mwamba huu enyi waasi. Kwa hivyo yeye akasahau, ijapokuwa ni kweli wana wa Israeli wanasema Musa umetuongoza, umetutoa. Si yeye aliwatoa, si ni kweli? Aliyewatoa ni Yesu. Na aliyekuwa anaongoza ni nani? Ambaye alikuwa mbele ile wingu. Moses akatenda dhambi. Na hiyo dhambi ikachangia Musa akasahau sio yeye anaongoza ni Mungu, kiburi kikaingia. Hata Musa na yeye akawekewa X. Na sasa wewe Musa hautaingia huko. Ulikuwa unawaongoza ni kweli. Wamekutaabisha sana lakini kuanzia leo na kuendelea hautaingia katika Kanani ya dunia. Musa akaomba sana. Maana alikuwa anajua kutokuingia Kanani kunamaanisha kupotea milele. Musa akaomba sana, akaungama dhambi sana. Mungu akamwambia, nimesikia maombi yako, nimekusamehe, lakini Kanani hutakanyanga. Sawa sawa. Lakini Kanani ya mbinguni utaingia. Hiyo ndio ilikuwa na maana sana. Lakini ya dunia hautaingia. Sasa nitakuonyesha vile nitafanya. Nitakupandisha juu ya mlima, nitakuonyesha kile kilikuwa kifanyike mbele yako ambazo kupitia kuniasi hakitafanyika. Na hiyo ndio itakuwa punishment yako ili mwingine asije akafuata mfano kama wako. Si ndio? Hata mahakimu wa dunia hii wanapotoa hukumu wanasemanga iwe funzo kwa wengine. Sasa Moses alikuwa ni mtu mzuri, lakini ili iwe funzo kwa wengine ikawa hata rithi hataweza kuvikanyangiza miguu yake wapi? Kanaani. Lakini Mungu alimuonyesha vile alikuwa aenda akautie mipaka, akamuonyesha mambo yote, na vile baada hiyo kazi yote alikuwa aweze kuwa translated bila kuonja mauti, kama vile Elijah Alikuwa translated. So Moses alikuwa afika pale achukuliwe. Roho nabii inasema hivyo na angeenda mbinguni, lakini alitenda dhambi akiwa karibu na mpaka wa kuingia katika Kanani ya duniani, na hivyo ilimkataza kuingia katika hiyo Kanani, lakini akasamehewa akaingia katika Kanani ya mbinguni. So Moses tampata mbinguni. Wale ambao tutashinda hii dhambi na hii Misri ya dhambi, tushinde vita ambayo iko mbele yetu, tuachane na manuguniko, tutapatana na Moses. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tutamuuliza maswali. Wewe ulipokuwa unapiga hiyo mawe ulikuwa unamaanisha nini? Na wakati walipokuwa wanakusumbua, ulipokuwa unasonga mbele, ulipokuwa unafanya hivi, ilikuwa namna gani? So unaposoma chapter 16 kuna kitu kingine ambayo Musa alikuwa anafanya hapa. Musa punde tu alipovuka katika ile bahari ya Shamu, kuna watu ambao waliamua kufanya vita na Waisraeli. Mnajua ni akina nani? Mnawajua? Musa alikuwa amejifundisha tabia ya kumtegemea Mungu. Alikuwa amejifundisha tabia ya nani? Ya kutegemea Mungu. Unapoangalia chapter 17 verse 17. Asa verse 8. Naomba nisomee pale.
17:8 Wakati huo Waamaleki wakatokea wakapigana na Israeli huko Refidimu.
Kwa hivyo Waamaleki walitokezea, walikuwa wamesokozwa na mtu. Bwana Yesu asifiwe. Waamaleki waliamua kupigana na akina nani? Baada tu ya kutoka katika ile bahari ya Shamu. Kuna kitu nataka kuleta ambao tu itaona kana kama iko nje, lakini kuna sehemu nataka kuleta pale ndani. Waamaleki wao wakaamua wana wa Israeli hawataingia Kanani. Wakawa na ile roho ambayo ilikuwa ndani ya nani? Ya Farao. Ambao Farao aliasimu atawaangamiza. Waamaleki hawakuchokozwa na mtu. Waisraeli hawakuuliza swali, walikuwa wanapita kwa amani. Maana Mungu hakuwaambia wapigane na watu njiani, lakini wao Waamaleki wakaamua kuwapiga. Mungu akaamuliza Moses, nenda uambie Joshua achague wanajeshi. Joshua akaenda akachagua wanajeshi. Wale wanajeshi walipoenda vitani, Musa hakuenda huko vitani. So unapoendelea katika ule mstari wa chini pale, Joshua alipotafuta wanajeshi, kile kitu ambao Musa alifanya, alipanda juu ya mlima na ile fimbo ya Bwana. Akapanda tu juu ya mlima kabisa. Yeye akainua mikono yake juu, si ndio? Na ile fimbo. Akafanya nini? Watu wako vitani, lakini kiongozi ambaye alikuwa anafaa kuongoza vita akainua mikono. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo anamaanisha nini? Anamaanisha nini? Wewe ukiwa hata wakati wa maandamano, si maandamano yanakuanga. Lakini yule kiongozi ambaye alikuwa ako na maandamano akiinua mikono anamaanisha nini? Amesurrender, si ndio? Kwa hivyo Musa yeye akaonyesha hana vita na Waamaleki na hataki vita na wao. Hiyo ndio ishara ya kuinua mikono. Lakini sasa Musa alipoinua mikono, Waamaleki waliona hiyo mikono ya Musa, walikataa na wakaamua kupigana na wana wa Israeli. Kwa hivyo Musa hakuwa anataka vita na mwanadamu yeyote. Lakini walipoamua vile, naye Joshua akaongoza vita. Baadaye vyenye Musa alikuwa ameinua mikono sana, Waamaleki wakazidi kupigwa sana. Lakini mikono ya Musa nao ikaanza kuchoka. Kuonyesha Musa amechoka kusurrender kwa Mungu, si ndio? Mikono ikaanza kuteremka. Venye ilianza kuteremka, ikaonekana ya kwamba jeshi ambalo Musa ameamua vita sasa. Wakati Musa yeye anaposurrender, anapoamua kufanya vita, mikono inateremka. Sasa wao Waisraeli wanapigwa sana. Wale watu waliokuwa pale wakaona mambo inaharibika kwa sababu mikono ya Musa inapoteremka ndio tunapigwa. Mtu ambaye anaitwa Aaron na Huri wakapanda pale kwa haraka, wakachukua jiwe wakamketisha chini, alafu mmoja akashikilia mkono wa Musa upande huu na mwingine akashikilia upande gani? Sasa hiyo mikono ya Musa inakaa hapo juu. Si sasa si yeye anataka ikae juu, lakini juu alionyesha ishara ya kusurrender, ikakaa wapi? Kwa hivyo waliomsaidia ni waliokuwa karibu na yeye. Musa, Joshua naye anaendelea na vita huko chini. Vita wakapigana na Waamaleki wakashindwa. Lakini Mungu akasema kitu, akasema nitafuta, andika maneno haya, nitafuta ukumbusho wa Waamaleki katika uso wa dunia, kwa sababu wameingia kupigana na watu wa nani? Wa Mungu. Wao wameamua kufanya vita ambayo ilikuwa na maana. Hawakuwa wamesokozwa na mtu, lakini wameamua kuzuia, wakaonyesha roho ya shetani. Mungu anapokuongoza anakupigania vita. Bwana Yesu asifiwe. Mungu alipokuwa anaongoza wana wa Israeli, jameni, aliwapigania vita. Kuna vita nyingi ambazo zinatokea njiani, lakini Mungu anaahidi kupigana.
Na Musa yeye anaonyesha ya kwamba tu simama. Kazi ya Musa ilikuwa tu ni kutegemea nani? Musa alipojifundisha miaka 40 kuongoza kondoo, alijua hatawahi kushinda hata siku moja kupitia uwezo wake. Alijua iwe ni jaribu ndogo kiasi gani, hatawahi kushinda kwa hekima aliyo nayo. Lakini ushindi wote unatoka kwa nani? Na Musa alitambua kusurrender ndio kitu ya muhimu. Wacha niwaambie, hata na sisi, hata katika familia zetu. Mimi nimekuwa mhudumu, nimefanya makesi mingi sana ya familia. Lakini kitu ambayo inapotea sana mpaka unapata familia imetengana na imeisha ni kunyenyekea. Ile kitu ya kujishusha tu, hiyo inakuwa ndio shida. Hata katika serikali za dunia, ile vita tunafanya na Somalia ambayo imepoteza mali mingi sana kwa taifa la Kenya ni kusurrender. Hata wakati wa election, wakati watu wanapokufa sana, ni wale viongozi tu wanaongoza politics katika mrengo fulani wanashindwa kusurrender. Lakini wakati unapoonyesha ishara ya kusurrender, Mungu anafanya kazi yake. Na hiyo ndio tabia ya watu wa nani? Hiyo ndio tabia ya watu wa Mungu. Watu wa kanisa la Maili Saba, ningetamani sana mjifundishe historia na tabia ya Musa katika kuongoza wana wa Israeli. Ijapokuwa alikuwa anaongoza mkutano uliokuwa na shida mingi sana, yeye kila wakati alikuwa anatambua ukuu wa nani? Ukuu wa Mungu. Na hiyo ndio ilikuwa secret ya Moses. Lakini pia watu wengine, hata Aaron. Aaron naye hakuwa na msimamo. Alikuwa na Musa. Yeye wakati mkutano ukinung'unika, "Oh, Musa ameenda mlimani amekaa sana, tutengenezee ndama," anawaambia, "Kujeni niwatengenezee." Yeye ni mtu mzuri, lakini anatengeneza. Na yeye Aaron akaambiwa, "Hata wewe utaingia hiyo nchi." Hata Aaron hakuingia. Lakini Joshua na mtu anaitwa Caleb, tangu atoke Misri, wao waliamua liwe liwalo, utaingia wapi? Sisi tunaenda Kanaani, hatuendi sehemu ingine. Hayo mambo ingine mnaongea wekeni kando. Na wao wakaamua wanaelekea Kanaani. Na wakawa na mawazo ambayo yalikuwa direct ya kwamba sisi vita yetu, mwelekeo wetu ni wapi? Ni Kanaani. Sasa wakati wana wa Israeli waliposafiri, nimesoma mambo mengi katika kitabu cha Kutoka. Wacha tuangalie kitabu cha Kutoka ninapoelekea kutamatiza muda mfupi, siendi sana. Tunapoangalia kitabu cha Kutoka, kuna maneno muhimu sana ambayo ningependa tuangalie pale katika kitabu cha Kutoka. Kitabu cha Kutoka chapter 14 kinatupatia mtazamo fulani ambao kulikuwa na manunguniko mengi. By the way, wana wa Israeli walinung'unika mara 10. Mara ngapi? Walimjaribu Mungu mara 10 njiani. Kutoka alipotoka Kanaani mpaka walipotoka Misri, katika hiyo barabara walimjaribu mara 10, si mara moja. Na unajua, unapoangalia namba ya unabii, namba 10 inamaanisha ukamilifu. Sawa sawa? Wanawali 10 kuonyesha dunia yote, makanisa yote yakiwa yameunganika pamoja na the state kamilifu ya kanisa. Si tunaangalia hata pembe 10 zinaonyesha bado ukamilifu. Namba 7 inamaanisha perfection, si ndio? So, unapoona namba 10 ilikuwa inamaanisha ya kwamba ukamilifu wote. Kwa hivyo walinung'unika vya kutosha. Kila kitu walinung'unikia, mara nyama, mara nini, mara nini. Lakini sikiza, wana wa Israeli hawangekaa jangwani miaka 40. Within 1 year hata ingeisha kama hawajaingia Kanaani. Maana punde tu walipotoka Misri, muda wa siku chache walifika Kanaani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Walifika wapi? Mnajuanga wana wa Israeli walienda Kanaani na wakarudi, si ndio? Na walienda kabla ya mwaka wa kwanza, lakini walikaa jangwani miaka 40. Kwa nini walikaa jangwani miaka 40? Shida ambayo iliwasumbua kukaa. Unaposoma, kabla sijasoma hapo, hebu nikupatie kitabu cha Kumbukumbu la Torati 1:22. Kitabu cha Kumbukumbu la Torati 1:22. Hebu tuanze mstari wa 19, nisomee. Kumbukumbu la Torati 1 mstari wa 19. Tutajisomea katika wakati wake maneno ambayo yako pale nyuma. Musa aliwaongoza wana wa Israeli muda mfupi sana kutoka Misri kufika pale ambapo ilikuwa ni River Jordan, na walikuwa tu waingie Kanaani kwa muda mfupi. Sikiza maneno ya Musa.
Tukasafiri kutoka Horebu.
Wakasafiri kutoka Horebu.
Tukapita katikati ya jangwa lile kubwa la kutisha
Wakapita katika lile jangwa kuu la kutisha.
Mliloliona, njia ile ya kuendea nchi ya vilima vya Waamori, kama Bwana Mungu wetu alivyotuamuru.
Endelea. Tuende mbele.
Tukafika Kadesh Barnea.
Tukafika Kadesh Barnea, hapo ndio shida ilikuwa.
Nami nikawaambia mmefika nchi ya vilima vya Waamori.
Sikiza vizuri. Nami, nani huyo anasema?
Musa.
Musa akamwambia, nami nikawaambia tumefika katika nchi ya milima ya kina nani?
Waamori.
Ya Waamori.
Anayotupa sisi Bwana Mungu wetu.
ambayo Anatupa sisi Bwana Mungu Kwa hivyo Musa akafika akaona ndio hii Kanani.
wetu.
Akawaambia sasa tumefika katika nchi ambayo Bwana alikuwa anatuelekeza. Hebu endelea kusoma.
Tazama Bwana Mungu wako ameiweka nchi mbele yako.
Tazama Bwana Mungu wako Ameweka nchi mbele
yako. Haya panda.
Haya panda sasa.
Itamalaki.
Kila mtu aingie katika nchi ya Kanani, afanye nini?
Aitamalaki.
Aitamalaki. Sikiza maneno.
Kama Bwana Mungu wa baba zako alivyokuambia.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo hata hawangeangamia hata mmoja njiani. Mungu Musa aliwaongoza mpaka wakafika kama ile ng'ambo ile kule kwa Baitili huko ndani. Akamwambia sasa hiyo ndio nchi ya Kanani. Sasa tumefika mahali tulikuwa tunaelekea, kila mtu aingie na achukue sehemu Alafu Musa alipowaambia hivyo walifanya namna gani?
yake.
Sikia.
Alafu ewe pia usiogope wala usifadhaike.
Na Musa akawaambia msiogope kuingia wala msifanye nini?
Msifadhaike.
Msifadhaike.
Nanyi mkanikaribia kila mmoja wenu.
Sasa sikiza. Walipoambiwa waingie wakamkaribia kila mmoja wao.
Mkasema, Na tupeleke watu mbele yetu.
Wakasema namna gani? Kwa hivyo Musa alipowaambia ingieni, badala ya waingie wao wakasema tupeleke watu mbele yetu.
Mbele yetu.
Sasa wamefika Kanani, ndio hiyo wanaingia, lakini badala ya waingie wanasema hebu tutume watu mbele yetu wakaipeleleze.
Wakaipeleleze nchi na kutuletea habari za njia itupasayo kuipandia na za miji tutakayoifikia.
Alafu Sasa sikiza. Kwa hivyo Kanani ilikuwa na shinda. Vile Musa alikuwa ongoza na Mungu alikuwa amesema kwa muda mfupi watafika Kanani, walifika wakaiona kwa macho yao ndio hiyo. Musa akawaambia ingieni, wakasema sasa sisi hatuingii huko. Musa umesema tuingie kila mtu na asiogope. Hapana. Kwanza tunataka tutume watu 10 na ngapi? Tutume watu waende waangalie hiyo nchi, watuambie tutaingia na barabara si ya north ama ya south, ndio tuingie wapi? Kanani. Wakatuma watu. Hebu niwaulize, Kanani ambayo inatuma watu na hawakuwa na gari wanaenda na miguu ilikuwa ni mbali?
Hapana.
Bwana Yesu asifiwe. Maandiko yanasema walienda Kanani hao watu 12 na walipeleleza kwa muda wa siku 40. Kwa hivyo walizunguka hiyo Kanani for 40 days. Wakazunguka huko mpaka na Joshua na akina Kalebu nao wakakata matunda ya nchi hiyo, wakabeba wakamletea nani? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na hiyo kitu kuna kitu natufundisha. Walifika Kanani, wakaiona. Na katika historia ya kanisa la Waadventista, ambao ndio kanisa la mwisho, kuna kitu kama hiyo ilikuwa sawia. Si 1988 watu walifika Kanani. Wakati ujumbe wa brother Waggoner na Jones ni ujumbe ambao Mungu anasema iwapo kanisa inge receive that message ingekuwa into the kingdom 2 years after that date. So hivyo wangeingia Kanani. Kwa hivyo walikuwa wamekaribia wapi? Kanani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini walikataa. Kitabu cha Kutoka za Hesabu kinasema hivi. Kitabu cha Hesabu ningependa niangalie, inasema maneno muhimu sana. Acha niangalie mstari ambao natamani sana tuusome, chapter 14. Chapter 14 ni maneno muhimu sana. Hebu soma mstari wa kwanza.
Mkutano wote wakapaza sauti zao wakalia, watu wakatoka machozi usiku ule. Kisha wana wa Israeli wote wakamnung'unikia Musa na Haruni. Mkutano wote wakawaambia, ingekuwa heri kama tungalikufa katika nchi ya Misri.
Samahani kidogo. Unapoangalia chapter 13 ni wakati sasa waliposema wapeleleze, Mungu alimwambia Musa namna atakavyofanya nini? Atakavyowatuma watu. Sasa wale watu 12 baada ya wao kulalamika watumiwa watu, sasa Mungu akamwambia chagua kila na kuna Kalebu ambao waliweza kutumwa pale. Sasa Joshua na Kalebu wanapotumwa pale, kuna kitu ambacho kilikuwa kifanyike. Ilikuwa sasa wafuate mwelekeo.
Sasa kwa sababu ya vile hali inakuwa ya muda, ningeangalia mafungu machache ambao ni kama matatu manne. Sehemu hiyo ya chapter 13 ndio sasa tutamalaki tuende katika kitabu cha Wakorintho tumalizie pale. Ukiangalia chapter 13, baada ya kutumwa walienda wakaangalia nchi ya Kanaani, wakatoa na matunda yake na wakabeba. Sasa hebu nisomee mstari wa 24 katika chapter 13.
24 inasema, bonde lile liliitwa bonde la Eshkoli kwa sababu ya hicho kishanda walichokata huko wana wa Israeli. Wakarejea baada ya kuipeleleza nchi mwisho wa siku 40. Wakaenda wakafika kwa Musa na kwa Haruni na kwa mkutano wote wa wana wa Israeli katika jangwa la Parani huko Kadeshi. Wakamletea habari wao na mkutano wote, wakawaonyesha matunda ya nchi. Wakamwambia wakasema, tulifika nchi ile uliyotutuma, na hakika yake ni nchi yenye wingi wa maziwa na asali, na haya ndiyo matunda yake. Lakini watu wanaokaa katika nchi ile ni hodari, na miji yao ina maboma, nayo ni makubwa sana. Na pamoja na hayo tuliwaona wana wa Anaki huko. Amaleki anakaa katika nchi ya Negevu na Mhiti.
Hata ukiachia pale, hebu enda chapter 14 verse 30. Nataka kupata hayo maneno kwa ufupi.
30 yasema, hakika yangu hamtaingia ninyi katika nchi ambayo niliinua mkono wangu ya kwamba nitawaketisha humo, isipokuwa Kalebu mwana wa Yefune na Yoshua mwana wa Nuni.
Endelea 31.
Lakini watoto wenu ambao mlisema watakuwa mateka, ndio nitakaowaleta na kuwatia ndani, nao wataijua nchi ni.
Hata ukiachia pale. So Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
I hope maneno ambayo nilikuwa nataka nisummarize katika hiyo historia nielezee kwa kifupi. Ya kwamba hao wana wa Israeli walinugunika. Kuna sehemu ambapo wanasema walinugunika mara 10. Mara ngapi?
10.
Mara 10. Ni hapo tu katika hiyo mstari. Walinugunika mara 10. Na baada ya kunugunika, yes, verse 14 verse 22. Nasema kwa sababu watu hao wote ambao wameuona utukufu wangu na ishara zangu nilizozitenda huko Misri na huko jangwani, pamoja na haya wamenijaribu mara hizi 10, wala hamukuisikia sauti yangu. Kwa hivyo unaona wana wa Israeli walinungunika mara 10, walimjaribu Bwana mara 10. Sasa kwa kifupi Mungu akawaambia kwamba watakaoirithi nchi ya Kanani ni watu wawili tu, na hao watoto wenu walio chini ya miaka 20. Kwa hivyo unaona ya kwamba ile kitu ambayo alikuwa anataka tuone pale, Mungu alikuwa anaongoza wana wa Israeli. Alikuwa katika wingu. Karibu sana Mr. Henry. Kuna kiti hata hapa mbele. So Mungu alikuwa anaongoza sana. Alikuwa amewashika mkono. Na yeye ndiye aliyekuwa kiongozi wao. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na aliwaongoza ijapokuwa kulikuwa na mateso, lakini shida ambayo iliwaangamiza ni manuguniko. Katika kanisa ya siku ya leo, Roho Nabii inasema maneno shida ambayo iliwapoteza wana wa Israeli kuingia katika Kanaani ya mbinguni, hayo hayo ndiyo ambayo yamezuia modern Israel kuingia katika ile Kanaani. Ambayo modern Israel ni sisi ambao tumeketi hapa. Ni Waadventista wa Sabato, sisi reformers, tulikuwa miongoni mwa wao. Tusijitenge tu hatuko pale. Kuna apostasy, kuna manuguniko ambayo yamekuwa miongoni mwa watu wa nani? Wa Mungu. Watu wa Mungu ambao wamewahi kushinda. Hata Joshua na Caleb. Maandiko yanasema walikuwa na the different spirit, walikuwa na roho ya tofauti. Wao walimfuata Mungu bila kuacha kitu nyuma. Waliamua kujitolea kwa hali na mali kufanya kazi ya Mungu. Walikuwa wamesema na walikuwa na lengo. Musa alikuwa ni mtu mzuri. Alichukua na watu sana, lakini mwishowe alipotea. Lakini sasa Joshua na Kalebu wao walikuwa wanasikia sauti ya Mungu kile amesema na wanatekeleza kile Mungu amesema hapo hapo. Na sisi iwapo utaweza kurithi Kanaani ya mbinguni, lazima tuwe ni watu wanaosema na kutenda kama Joshua alivyofanya. Maandiko anasema wakati Joshua na Kalebu, wakati mkutano waliposema hatuwezi kufika pale, wale wajumbe wengine 10 walipopeleka habari mbaya kwa wana wa Israeli na wakaanza kulia, Musa Joshua na Kalebu waliingilia mkutano wakasema, Mungu akitaka kutupatia nchi atatupatia. Na haya tuamkeni, tupandeni, tuingie katika hiyo nchi. Lakini walishindwa kukubali maneno ya Joshua na Kalebu, na ndio maana wakaangamia. Jamani, tuko wengi katika hii safari, lakini isipokuwa tutajichunga tunaweza potea wengi. Ninaona tuko na wageni wengi. Wengi wamekuwepo katika imani na wengi wamerudi nyuma. Si ni hata wale ndugu zetu wengi walirudi nyuma, ambao walikuwa ni wahubiri wakubwa, waliokuwa wanategemewa na ulimwengu, walishikamana na dunia. Watengenezaji wengi wameanza kuchukua tahadhari na njia ile ile tu. Lakini Mungu atusaidie sisi ambao tuko hapa siku ya leo, tusije tukarudia historia ya manuguniko na taabu ambazo wana wa Israeli walipitia na zikawaletea shida ya kutokuingia katika Kanani. Sisi tumefikia Kanani ya mbinguni na hivi karibu tutaingia. Jamani, tumalizie katika kitabu cha Wakorintho, ndio nimalize nayo, nilikuwa nimeahidi nitamaliza na hiyo kitabu. Kitabu cha Wakorintho 10 ni waraka wa kwanza 10 mstari ule wa pili. Sasa tunaendelea pale mstari wa 3, tulikuwa tumesoma wa kwanza na wa pili, tuendelee pale ndio tumalizie pale, kwa sababu hao watu ni muhimu sana kwetu sisi, na maneno haya yamewekwa katika maandiko hadi siku ya leo yaweze kutupatia mwelekeo mzuri, na ndio tujue ukuu wa Mungu na namna tunafaa kusonga mbele. Soma.
Wote wakala chakula kile kile cha roho, wote wakanywa kinywaji kile kile cha roho, kwa maana waliunywea mwamba wa roho
Hebu enda mstari wa 7, enda mstari wa 7 ndio tumalize kwa haraka.
Wala msiwe waabudu sanamu
Wala msiwe waabudu sanamu
kama wengine wao walivyokuwa.
Alafu
kama ilivyoandikwa, watu waliketi kula na kunywa, kisha wakasimama wacheze.
Kwa hivyo watu walipokula na wakanywa wakashiba mzuri, wakaamua kufanya nini? Kudance. Endelea.
Wala msifanye uasherati kama wengine wao walivyofanya.
Alafu
wakaanguka siku moja watu 23,000.
Kwa hivyo kitu kingine baada ya entrance, usherati ulifuata. Alafu
wala tusimjaribu Bwana kama wengine wao walivyomjaribu, wakaharibiwa na nyoka.
Kwa hiyo baada ya kusesa, baada ya usinifu ni majaribi, Alafu maangamio pia yakaja.
Majaribio.
Alafu
Wala msinung'unike kama wengine wao walivyonung'unika, wakaharibiwa na muharabu.
Kitu cha nne ambacho kilikuwa na wana wa Israeli ni manuguni, na baada ya manuguniko waliharibiwa na nani? Na Mwarabu au Mwharibu?
Yawe andiki.
Sio Mwarabu, ni Mwharibu. Aliye mharibu ni nani?
Shetani.
Ni Shetani. Kwa hivyo baada ya manunguniko unakuwa umejiweka mikononi mwa nani? Mwa Shetani. Endelea.
Basi mambo hayo
Basi maandiko inapomalizia inasema mambo hayo yaliwapata wao kwa jinsi ya nini?
yaliwapata kwa jinsi Ya mifano, ili kutuonya sisi tuliofikiriwa na miisho ya
Yakaandikwa Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndugu zangu, katika ujumbe wangu wa asubuhi ya leo na mchana ambao umeingia, ningetamani tuweze kushinda hayo ambayo yalikuwa na Waisraeli: manuguniko, usherati, kuabudu wa sanamu na kutokujitolea kwa kazi ya nani? Ya Mungu. Muda ambao tuko nao mdogo, ambao ni mfupi na ambao utafungwa kwa muda tusiojua ni muda gani, tuutumie vizuri katika hii kazi ya mwisho. Tuutumie vizuri katika hii kazi ya mwisho. Ni mwito wangu katika siku ya leo kwa kila mmoja wetu ambaye ameketi bila kupata maneno mazuri ya kuelezea mambo ambayo yako katika akili, maana nina mengi, lakini lugha ya kueleza sina kwa sababu ya uzembe wa lugha. Lakini najua muda ambao si mrefu tutarudishiwa lugha kamili, si ndio? Na tutakuwa tumeeleza mambo jinsi yalivyo. So naweza shindwa kueleza, lakini machache ambao nimesema na yale ambao namalizia kuyasema ni kwamba tumefikia mwisho wa safari. Tukumbuke sisi hatuelekei katika Kanani ya dunia. Tukikosea hatuna nafasi ya pili, si ndio? Wale waliokosa kuingia kama Musa alipewa nafasi ya kuingia mbinguni, na sisi tukikosa ya mbinguni tutaingia gani tena? Ni jehanamu straight, si ndio? Kwa hivyo wapendwa, tusikose. Vijana ambao mko hapa msikose. Na by the way, Mungu anasema wakati anapomaliza kazi atatumia vijana wengi sana. Unajua hata Joshua alikuwa wachache, walikuwa Very young walipokuwa wanaingia katika ile safari. Kwa hivyo unapoona vijana wengi wanaingia katika kazi, inatuonyesha ya kwamba kazi na hii, maana 1844 watoto wa miaka 8 ndio walihubiri Injili. So unaona vijana sasa wameanza kuingia. Mungu awasaidie kufanya hiyo kazi. Mjue tunaishi wakati wa mwisho na ni wakati mfupi wa historia ya ulimwengu. Bwana awabariki sana.
Amen.
Tunaweza kusimama tuimbe wimbo ambao unasema Ukingoni mwa Yordani. Namba ngapi? Unajua? 1. Tusimame na huo wimbo ndio tufunge ibada yetu ya
Ukingoni mwa Yordani ninaangalia bara nzuri ya Kanaani ninayotamani, tutakaa pamoja na Yesu katika pwani yenye raha, tutaimba wimbo wa Msana Kondoo milele hata milele. Bara ile ina nuru, nuru ya milele. Kristo jua utawala, ufukuza giza. Tutakaa pamoja na Yesu katika pwani yenye raha, tutaimba wimbo wa Msana Kondoo milele hata milele. Nitapafikia lini na kubarikiwa penye ufalme wa Baba na kumwona uso. Tutakaa pamoja na Yesu katika pwani yenye raha, tutaimba wimbo wa Msana Kondoo milele hata milele. Furaha yangu rohoni ni kuchukuliwa, siyaogopi mawimbi katika Yordani. Tutakaa pamoja na Yesu katika pwani yenye raha, tutaimba wimbo wa Msana Kondoo milele hata milele.
Tuombe. Unayekaa mahali pa juu sana mbinguni, Baba wetu, tunakushukuru katika mchana wa siku ya leo. Nimezungumza na watoto wako maneno ambayo umenipatia kwa muda uliopita, na nina imani katika njia ama ile ingine yataweza kuguza mawazo ya kila mmoja wetu. Ninashukuru sana. Ninashukuru kwa vile umeweza kutusaidia sisi ambao tumekuwa hapa na hata wale watakaosikiza ujumbe huu katika siku zijazo, hebu wakaweza kuangalia maneno hayo Ndiposa waweze kujua jinsi ya kuacha dhambi na kujua vile dhambi ilivyo mbaya na kujisalimisha kwako kikamilifu. Asanti Baba, kwa kuwa ni mwaminifu wa kusikia maombi yetu, kwani tumeomba katika Kristo aliye Bwana Mkombozi wetu.
Amen.